Kulikuwa na kijana miongoni mwa maswahaba wa Mtume maarufu kwa jina la Alqama. Alqama mfanyi ibada mzuri, Alqama yuamtii Mwenyezi Mungu, yuasimamisha swala, yuwafanya yote tuliamrishwa na Mwenyezi Mungu. Alqama ana matatizo gani kwa Mwenyezi Mungu? Alqama haumtii upande wowote wa ibada, upande wowote wa ajri, upande wowote wa thawab, ila utampata Alqama yuko mbele. Siku katika masiku, mkewe Alqama akatuma salamu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amwambia Mtume, ya Rasulallah, mume wangu Alqama yuko katika dakika za mwisho hivi sasa, roho yamtoka. Salamu zimefika kwa Mtume. Basi ya Rasulallah, nimeona nikutumie salamu ili uijue hali yake. Inna zauji fi naz'i, mume wangu yuko katika dakika za mwisho. Fa aradtu, nimependa mimi nikujulishe kuhusu hali yake. Mke ametuma salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoa masahaba watatu, akamtoa Sayyiduna Ammar ibn Yasir, akamtoa Sayyiduna Suhaib ar-Rumi, na akamtoa pamoja na Bilal. Akawaambia, nendeni mukamwangalie mwenzenu ana nini. Ikiwa yuko katika dakika za mwisho, roho yamtoka, mlakinisheni shahada ili aondoke ikiwa ametamka la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Masahaba watatu hawa wakakimbia nyumbani kwa Alqama. Wakifika wakamkuta ni kama mkewe alivyosema, yuko dakika za mwisho, tena roho yatoka, yuaenda kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wakaanza kumlakinisha shahada, wanapiga shahada ili na yeye apige, lakini hapiji. Wanaitamka shahada na Alqama yuajaribu, lakini haitamki. Wakaona hapana, twamkosa mwenzetu huyu, aondoka huyu bila kalima. Wakarudi mbio kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, tumefika pale, tumejaribu, lakini twaona yuajaribu kupiga shahada ila hawezi, ulimi wake hautamki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akauliza masahaba, hal min walidayhi ahadun hayyun, katika wazazi wake wawili yuko mzazi ambaye yuko hai? Hal min walidayhi ahadun hayyun? Masahaba wakamwambia Mtume, naam, mamake yuko hai, tena mamake ni mtu mzima ya Rasulallah, yuko. Mtume akamwambia, basi naomba mmoja wenu aende amwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia, ukiweza, in qadarti ala almasiri ila rasulillah, ukiweza kutoka, nimesikia ni mtu mzima mama, lakini ukiweza kutoka uende mtume wa kuhitajia, he wallah. Lakini ukishindwa kwa utu uzima huwezi kutoka, wa illa faqarri fil manzili hatta yatiyaki, kama huwezi mama, subiri hapa hapa, mtume atakuja yeye. Mama akapelekewa salamu. Mtume akwambia, kama umejiona una nguvu kidogo leo waweza utoke, yuakuita ana mazungumzo na wewe, na kama huwezi usijikalifishi, mtume atakuja yeye. Mama akasema, la, mimi ndio nastahiki kumwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Akatoka yuaenda kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akifika Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya umma Alqama, mama Alqama, usduqini, niambie ukweli. Wa in kadhabti, na ukinidanganya ukauficha ukweli, jaa alwahyu min Allahi ta'ala, wahyi utateremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wahyi utaniambia ukweli. Kwa hiyo niambie ukweli kabla wahyi ushuke ukufedhehi umeficha ukweli. Niambie ukweli mama. Mama akamwambia Mtume, naam, siwezi kuuficha ukweli mbele yako ya Rasulullah. Wataka kujua kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kaifa kana halu waladiki Alqama, ilikuwa vipi hali ya mtoto wako Alqama? Nielezee hali yake, Alqama yukoje? Mama akaanza, ya Rasulullah, kathira sala, Mwanangu ni mwingi wa sala, kathira siyam, kathira sadaqa. Angalia sifa hizi. Kathir manake ni mtu yuwafanya sana. Huwezi kuitwa kathira sadaqa, kathira sala, kathira siyam, ila ni mtu umeyafanya sana haya mpaka yamegeuka ni sifa yako. Watu wakikutaja hawasemi tena yule yuwaswali, wanasema yuwaswali sana. Hawasemi tena yule yuwafunga, bali wanasema yuwafunga sana yule, manake umefanya sana. Na mama anathibitisha kuwa mwanangu yuwafanya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia ulimi wa mama umethibitisha kuwa mwanae ni mtoto mwema, ulimi wa mama umethibitisha kuwa mwanae ni mfanya ibada na ni mtiifu mzuri kwa Mwenyezi Mungu, akamuuliza, huo ni upande wa Mungu, swala, swaumu, sadaka, hizo nkujikurubisha kwa Mungu. Nataka kujua kujikurubisha kwako wewe mzazi. Akamwambia, fama haluki, hebu nielezee na wewe wasemaje kumhusu mtoto wako? Hayo ulionieleza ni kuhusu yeye kwa Mwenyezi Mungu, wewe wasemaje kumhusu mtoto wako? Mama akajibu akamwambia, Rasulullahi, ana alaihi sakhitatun, mimi nimemkasirikia. Wazi, mama hakuficha, mimi nimemkasirikia mtoto wangu. Mtume akamuuliza, walima, kwa nini umemkasirikia mtoto wako? Qalat, mama akamjibu Mtume akimwambia, ya Rasulullah, kana yu'thiru alayya zawjatahu wa ya'sini, alikuwa na tabia ya kumtanguliza mkewe juu yangu na mimi huniasi, hiyo tu. Yaani yeye kitu chochote atamweka mbele mkewe, kitu chochote atamtanguliza mbele mkewe. Na hii ni tatizo miongoni mwa matatizo ambayo sisi yanatusumbua leo. Taatu zauja wa uququl ummi, twawatii wake zetu, twawaasi wazazi wetu. Mke ambaye amekuja katika nyumba akakupata wewe na mzazi wako mwaelewana, mwapendana, wamtii mzazi wako, ilikuwaje ndugu yangu ukafikia hadi ya kumtupa mzazi kwa ajili ya huyu mke? Ilikuwaje? Ilikuwaje ndugu yangu ukafikia mahali huyu mama ikawa sasa hafai tena kwa kuwa kumeingia huyu mke katika nyumba? Aliyekwambia mama hu expire nani? Aliyekwambia mama ana expire date, ikifika mahali mama sasa pending, sasa ni huyu, ni nani aliyekwambia? Ni katika mambo ambayo Mtume aliyataja ni katika alama za Kiyama. Mtume alitaja kwamba miongoni mwa alama za Kiyama ni mtu amfanyie wema mkewe, wayauqa abahu, amuasi mzazi wake. Mkewe yuamtii na yuafanya kila asemacho, handa kamsikiza anavyomwambia mzazi wake. Subhanallah, yuamwambia mzazi wake maneno makali, yuamwambia mzazi wake maneno ya kuchoma, maneno ambayo yanamuumiza moyo, ndio anaomwambia mzazi wake. Sasa kumbe illa hii Alqama alikuwa amehusika, anamfanyia wema sana mkewe na anamtanguliza kumliko mama. Lile jambo likawa linamuudhi mama katika moyo wake, akakasirishwa na jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo akawaambia masahaba, inna sakhata ummi Alqama, hasira za mama Alqama, hajaba lisana Alqama ani shahada, zimeuzuia ulimi wa Alqama, umeshindwa kutamka shahada. Yani kule mama kukasirika kumemfanya mtoto ameshindwa kupiga shahada. Na sisi leo tunawajua watoto ambao ukienda majumbani kwao wanawatukana wazazi wao vizuri, halafu huku nje ni mahamsu salawati. Ukienda majumbani kwao wanawaasi wazazi wao kisawasawa, kisha huku nje wanasimama, sisi ni lazima tusimamishe jihadi, sisi ni lazima. Wewe jihadi yako si kwanza mzazi wako uweze kumtendea wema? Mzazi wa kushinda wewe nyumbani, wewe kumekushinda, utaweza kuitengeneza jamii? Rudi nyumbani kwanza, mfanyie mzazi wako wema, uwe mtu mzuri, kisha ndio usimame useme jamanini, tusimamisheni daula ya Kiislamu, uone kama itashindikana. Sisi tunapotembea twaandamwa na laana, twaandamwa na madhambi, twaandamwa na hasira za Mwenyezi Mungu.
Kisha hiyo dola tutaisimamisha vipi? Tutaisimamisha vipi hiyo haki wakati sisi twatembea katika hasira za Mungu tu kwa kule kuwaasi na kuwatukana wazazi wetu? Mtume akamwambia hasira za mama Alqama zimemzuia Alqama kupiga shahada. Mtume sallallahu akamwambia masahaba, nileteni kuni. Kukaanza kukusanywa kuni. Mama akauliza, za nini hizi kuni? Akaambiwa hizi kuni twataka tuanze kumchomea hapa hapa duniani, kwa sababu huyu hana namna, yuenda chomwa tu, yuenda chomwa huyu, subiri tuanze hapa hapa. Mama akasema la, mtoto wangu siwezi kuvumilia kumwona akichomeka. Mtume akamwambia basi msamehe, tena umsamehe kutoka ndani ya moyo wako, ndio aokoke na moto wa Mwenyezi Mungu. Mama akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya Rasulullah, inni ushhidu Allah ta'ala wa malaikatahu wa man hadarani min almuslimina anni qad raditu an waladi. Ya Rasulullah, mimi namshuhudisha Mungu na nawashuhudisha malaika wake na Waislamu walioko hapa mbele yangu kwamba mtoto wangu nimemsamehe, nyote mwe mashahidi. Mtume akamwambia kina Bilal, sasa kimbieni mkamwangalia Alqama, isije ikawa mama amesema tu kututoa njiani, muangalieni ameweza kupiga shahada. Wakirudi wakampata Alqama ametamka kalima ya shahada, yuwasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapo ndio Mtume akasema angalieni, hasira za mama Alqama ziliuzuia ulimi wake kupiga shahada, lakini radhi za mama Alqama zimeufungua ulimi wa mtoto, ulimi umeweza kupiga shahada na kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha ndio hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumzika akasimama katika ukingo wa kaburi ya Alqama akasema maneno haya. Mtume akasema, ya ma'shara almuhajirin wal ansar, enyi kongamano la muhajirin na maansar, nisikilizeni. Mtume akawaambia, yoyote ambaye atamfadhilisha mkewe kuliko mamake, man faddala zawjatahu ala ummihi, yoyote mwenye tabia kama hii ya Alqama ya kumtanguliza mkewe na kumtupilia mbali mamake ama mzazi wake, Mtume awaambia la'natullah fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, ajue kuanzia sasa aende aendapo, ajue ana laana za Mwenyezi Mungu, ana laana za malaika wa Mwenyezi Mungu, ana laana za watu wote kwa kitendo cha kumtii mke na mama kumtupa. Tuelewane ndugu zangu, huambiwi usimtii mke. Unachoambiwa kumtii kwako mke kusiwe ni kwa sababu ya kumtupa mama. Yani isiwe wewe kwa huku kumtii mke umemtupa mama, hapo ndio tatizo. Lakini wote wawili ukiwa wafanya wema na wawatui, tatizo liko wapi? Mama Alqama tatizo lake ilikuwa ni kwamba yuwatangulizwa mke, mimi natupwa, mimi naaswiwa, ndio hapo pakaja tatizo. Lakini lau tuwafanya wema wote hakuna shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tujue yoyote ambaye yuamtui mkewe yuamtupa mzazi wake, ajue ana laana za Mwenyezi Mungu na malaika wake na watu wote wamemlaani mtu kama huyo. Kisha Mtume akamaliza, la yaqbalu Allahu minhu sirfan wala adlan illa an yatuba ila Allahi azza wa jalla wa yuhsina ilaiha wa yatluba ridaha. Hawezi Mwenyezi Mungu kumkubalia faradhi wala hawezi kumkubalia suna ila labda atubu kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, alafu ende akatafute radhi kwa mzazi wake. Hapo ndio Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ataweza kumkubalia na kumtii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kwa sababu faridallahi fi ridaha wa sukhtullahi fi sukhtiha, kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ziko katika radhi za wazazi wawili na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika hasira za wazazi wawili.